Mtazamaji wa Mbalizi TV, tupo maeneo haya tukiendelea kusikiliza maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na tukio lililofanyika na Bwana Moshi la ubakaji. Hivyo wananchi wanaonyesha huzuni yao na hasira zao na kuendelea kuchagiza chagiza mambo mbalimbali ili mradi haki ya yule binti ipatikane. Hivyo basi, mpenzi wa Mbalizi TV, twende uwasikilize wananchi hawa wana kipi cha kuzungumza.
Tendo amekuwa akifanya siku nyingi, siku nyingi amekuwa akifanya toka mwaka jana, tunamuona anafanya hivi, lakini sasa mabinti aliyokuwa anaenda nao ni wakubwa, tulikuwa tunashindwa namna ya kuwasaidia kwa sababu anawarubuni watoto kwa sababu ya hela zake alizonazo. Unaona? Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kiukweli kitendo hiki hatujapendezewa nacho kabisa. Huyu bwana afunge duka lake hapa aondoke.
Kwanza kabisa naitwa jina yangu naitwa jina maarufu ya kijana naitwa Mwakibaja. Nicolaus Aaron Mahenge. Jina la biashara naitwa Mwakibaja. Kwa kweli huyu kijana huyu hapa huyu ametuchosha sana. Mara nyingi sisi tukikaa hapa kwenye magari tunaona vitendo anavyofanya pale. Ni vitendo vya aibu sana, ni mtu mzima alafu sasa hajiheshimu. Watoto wanatafuta riziki, wanatembeza matunda, yeye anawarubuni, anachukua pale, anaweza kanunua ungo mzima, akakaa na mtoto mle ndani. Mtoto anatoka anamvuta, anamrudisha ndani. Kwanza kuna kapazia kanakozuia. Unaona? Kwa hiyo akiwarubuni anaanza atakaa naye mtoto hata masaa 6 anakaa naye humo ndani. Kwa kweli sisi hatujapendezewa kabisa. Jana kweli ni siku imefika tukajua serikali inatakiwa ifanye kazi. Kwa sababu siku zote mara nyingi ukimzomea anakuwa mkali. Ukimwelekeza bwana matendo anayofanya kwani ni mama yetu.
Kama ulivyowasikia, tutaendelea kukujuza habari zote zinazohusiana na matukio yanayotokea ndani ya Mbalizi na nje ya Mbalizi. Hivyo usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook na Instagram na YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote. Hivi ndivyo ilivyo, mpenzi mtazamaji, ndani ya Mbalizi.